Yapata ilikuwa siku 7 na hamasa zimefanyika, mambo mengi yametendeka. Wanasema haraka haraka haina baraka, lakini polepole ndio mwendo. Tumesogea taratibu kuelekea siku hii ya leo, Jumamosi pendwa kabisa yenye kimvua cha mbali, taratibu kabisa tukisubiria saa 1, yani kwa kizungu tungesema 1900 hours au tungesema 7 00 PM, kusubiria mtanange wa kukata na shoka wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hiyo ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy pale Stadio de Benjamin Mkapa Temeke jijini Dar es Salaam. Mambo ni mengi na pengine mtazamo wa walio wengi na hasa upande wa pili ni kwamba Simba Sports Club pengine inaweza kupoteza mchezo huo. Ni baada tu ya Dar es Salaam Young Africans jana pale Cairo International Stadium kupoteza mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mabingwa mara zote, yani mara nyingi zaidi wa kombe hili la Afrika, na pengine ndio wanaonekana kuwa ni bora zaidi Afrika katika mchezo huu wa mpira wa miguu, yana Al Ahly Cairo. Wana mengi ya kuwafanya watu wengi wajifunze, lakini Simba pia anahitajika kushinda mchezo wa leo ili kuelekea robo fainali, kitu ambacho pengine ni mazoea kwao, maana mara nyingi Simba Sports Club wamefika nadhani mara 4 kwenye hicho kinachodaiwa kuwa ni robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na vita vya kisasi sasa kati ya Jwaneng vinaweza kutokea kati ya Jwaneng na Simba siku hii ya leo, ni kwa sababu kwa taarifa za hivi karibuni mechi ya ushindi iliyotokea kati ya timu hizi mbili, Simba Sports Club alipata matokeo. Kwa maneno rahisi kabisa, leo ni vita ya kisasi kwa Mkapa. Simba imepania kwa namna yoyote ile kuang'oa Jwaneng Galaxy ya Botswana na kutinga robo fainali ya mabingwa barani Afrika. Jwaneng msimu wa 2021 siku ya Jumapili ilitibua mambo baada ya kuichapa Simba mabao 3-1 katika mchezo wa kufuzu makundi ligi ya mabingwa na kutolewa kwa mabao ya ugenini baada ya sare ya jumla ya 3-3 kutokana na kushinda 2-0 kwenye mechi ya kwanza huko Gaborone huko Botswana. Simba wanataka kufuta aibu hiyo kwa kulipa kisasi leo saa 1 jioni. Wamesisitiza hakuna namna yoyote ambayo watakubali kuwa nje ya robo fainali na kuvumilia kelele za Yanga ambayo kwamba kabla ya jana walishafuzu. Jana walikwenda kukamilisha ratiba, though matokeo hayakuwa upande wao. Kama Simba itafanikiwa kuungana na Yanga kwenye robo fainali, itakuwa rekodi ya aina yake kwenye soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa watani wa jadi kutinga hatua hiyo kwa pamoja. Kufuzu ni kupata ushindi huku ikiungana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambayo ilijihakikishia mapema kutinga hatua hiyo pamoja na uongozi wa kundi B. Simba imezoea sana robo fainali. Kimpira sio jambo rahisi, lakini historia ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mwaka 2018-19 na uliopita, pia katika kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2021-22 inawapa wengi matumaini kuwawakilisha hao wa Tanzania leo, na wataitoa nchi kimasomaso kwa kutinga robo fainali na kuungana na Yanga ambayo ilifanya hivyo tangu wiki iliyopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa walipowafanya Waarabu kukosa neno, kukosa cha kuzungumza na kuanza kushikana mashati wao kwa wao. Ilikuwa ni mechi ya aina yake, na kusisitizia kwamba ilikuwa ni mechi ya aina yake, maana nilishuhudia sako tubako kwenye uwanja huo. Kanuni ya kutumia matokeo ya mechi baina ya timu mbili kuamua mshindi pindi zinapolingana point ndio inailazimisha Simba kupata ushindi leo ili isonge mbele, kwani itafikisha point 9 ambazo ni sawa na Wydad Athletic Club, yani Wydad Casablanca inaweza kuzipata pia kama itaibuka na ushindi wa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas, nayo itapata point 9, lakini Simba ina faida kwani yenyewe ilipata matokeo mazuri zaidi ya timu hiyo ya Morocco pindi zilipokutana, ikifungwa bao 1 ugenini na wenyewe ikipata ushindi wa mabao 2-0 nyumbani. Ni ishara nzuri kuelekea mchezo huu. Takwimu za timu hizo mbili kwenye ligi, kwenye mechi ya kundi hilo.
Kwenye makaratasi zinaiweka Simba katika nafasi nzuri ya kupata ushindi, ingawa hilo sio lazima litokee ndani ya dakika 90 za mchezo. Mambo si mambo, na marefa wetu tunategemea wasiwe na mzaha. Mchezo huo wa kitemi kabisa, Simba anapokuwa nyumbani imekuwa hivyo, lakini tunategemea pia ushindi uwepo hapa. Hapana shaka kocha Abdelhak Benchikha ataingia na mfumo wa 4-2-3-1 ambao umekuwa akiutumia mara kwa mara kwa lengo la kuifanya timu yake iwe na balance nzuri katika kushambulia na kuzuia. Kikosi cha Simba katika mechi ya leo kinaweza kuundwa na Ayub Black Raid, Shomari Kapombe, Show Me The Way, Mohamed Hussein Tshabalala, Enoch Inonga Baka, Shefondo Malone, beki kitasa kabisa huyu, tunasema ni ukuta wa umeme, Babaka Osaka, Clatous Chota Chama, mwamba pekee wa Lusaka, Fabrice Ngoma, Omar Jobe, Sadio Kanouté na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo pengine tusubiri dakika zitimie 90, tutakuwa na machache ya kuzungumza hapa Amare Media. Karibu sana wakati mwingine. Mimi ni Amare